Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, katika mada kwa kina tunaangazia namna mabadiliko ya tabia nchi yamelazimisha jamii ya Wamasai kuingia katika kilimo, na tunaelekea Loliondo kaskazini mwa Tanzania. Na leo katika neno la wiki tunakwenda huko visiwani Zanzibar, Tanzania, kupata ufafanuzi wa maana ya msemo leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Tafadhali karibu. Naam, ni Ijumaa tarehe 28 mwezi Januari mwaka 2022, nami ni Assumpta Massoi nikukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa, na kama ilivyo ada ya kila Ijumaa tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tunaangazia namna mabadiliko ya tabia nchi yamelazimisha jamii ya Wamasai kubadili mifumo yao ya maisha, na tutaelekea Loliondo kaskazini mwa Tanzania. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa naye Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Tathmini mpya ya uhakika wa upatikanaji wa chakula iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP inaonyesha karibu asilimia 40 ya wakazi wa Tigray nchini Ethiopia wanakabiliwa na ukosefu wa chakula uliokithiri, ikiwa ni miezi 15 tangu kuanza kwa migogoro katika eneo hilo. Tathmini hiyo imeonyesha kuwa katika maeneo yote matatu yaliyopo kaskazini mwa Ethiopia yanayokabiliwa na migogoro, kuna zaidi ya watu milioni 9 wanaohitaji msaada wa chakula, hii ikiwa ni idadi kubwa zaidi kuwahi kutokea. Mkurugenzi wa WFP kanda ya Afrika Mashariki Michael Dunford amesema tathmini hii ya kutisha inathibitisha kwamba kile ambacho watu wa kaskazini mwa Ethiopia wanahitaji ni kuongezwa kwa usaidizi wa kibinadamu na wanaohitaji sasa. Kamishina mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet ameitaka jumuiya ya kimataifa kuzidisha shinikizo kwa jeshi la Myanmar ili likomeshe kampeni yake ya ukatili dhidi ya watu wa Myanmar na kusisitiza kurejeshwa kwa utawala wa kiraia mara moja. Bi Bachelet amesema, ninaziomba serikali katika kanda hii na kwingineko kusikiliza ombi hili. Ni wakati wa juhudi za haraka na mpya za kurejesha haki za binadamu na demokrasia nchini Myanmar na kuhakikisha kwamba wahusika wa ukiukwaji wa haki za binadamu na ukiukwaji wa utaratibu wanachukuliwa hatua. Na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Henrietta Fore amesema pamoja na uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 na hasa mnyumbuliko hivi karibuni Omicron, hakupaswi kuwa na visingizio. Shule zinapaswa kubaki zikiwa zimefunguliwa, kwani watoto hawawezi kusubiri. Bi Fore amesema wakati mnyumbuliko wa Omicron ukiendelea kuenea ulimwenguni kote, tunahimiza serikali kufanya kila lililo katika uwezo wao ili kuzuia mnyumbuliko huo usivuruge zaidi elimu ya watoto. Ili kuepusha janga la ujifunzaji na kuwarejesha watoto kwenye mkondo wa kujifunza, UNICEF inapendekeza shule zifunguliwe na walimu na wafanyakazi wapatiwe chanjo haraka. Aidha, UNICEF imesema inaunga mkono uchanjaji wa watoto pindi chanjo zitakapopatikana kwao na mara tu makundi ya kipaumbele yatakapokuwa yamechanjwa kikamilifu. Ijapokuwa UNICEF inasisitiza pia kuwa chanjo isifanywe kuwa lazima kwa watoto ili warejee darasani. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili katika neno la wiki, na leo Dr. Mwanaija Ali Juma kutoka BAKIZA atafafanua maana ya msemo leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali pamoja na makala. Na mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa umewadia wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, tunaangazia athari za mabadiliko ya tabia nchi. Si muda mrefu, kwa hakika ni mwishoni mwa mwaka jana wa 2021 ambapo wanadamu kutoka kila pembe ya dunia walikusanyika mjini Glasgow, Scotland kujadili namna kuiokoa dunia na mabadiliko ya tabia nchi.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alifikia kiasi cha kuelezea ulimwengu kuwa ikiwa hatua madhubuti hazitochukuliwa, ni dhahiri shahiri kuwa wanadamu wanajichimbia kaburi. Kingine kilichovutia ni ushiriki wa watu wa jamii ya asili katika mkutano huo, ambapo walieleza namna wanavyotegemea mazingira ya asili na hivyo yasiharibiwe. Na sasa basi tuelekee kaskazini mwa Tanzania, katika moja ya maeneo ya wilaya ya Ngorongoro, Loliondo mkoani Arusha, ambako watu wa jamii ya Maasai wamelazimika kuanza kuhamia katika shughuli za kilimo baada ya shughuli yao ya asili ya ufugaji kuathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Matias Toko wa redio wa shirika wetu Loliondo FM amewatembelea na kutuandalia makala ifuatayo.
Jamii ya Wamasai ni miongoni mwa jamii za asili ambazo ni maarufu kwa kulinda na kuhifadhi tamaduni zao, na kwa wingi hupatikana kusini mwa Kenya na kaskazini mwa Tanzania. Jamii ya kifugaji ya Kimasai wameamua kujikita kwenye kilimo badala ya kutegemea mifugo ili kujipatia kipato na chakula. Wakizungumza nami, wafugaji kutoka tarafa ya Loliondo wilayani Ngorongoro mkoani Arusha wamesema mahindi na maharage ni mazao yanayoweza kuwakwamua kiuchumi licha ya uwepo wa changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
Sisi sio wataalamu, asili yetu ni ufugaji sana. Zamani sisi tulikuwa hatulimi, sasa tumeanza kulima na nyakati zimebadilika na tumeona mabadiliko ya tabia ya nchi ni halisia. Njia mbadala ya kilimo ambayo tumeichagua, tumeona kwamba kwa kweli itatusaidia kwa sababu kwanza hatutajua kwamba kiangazi kitaanza muda gani na mifugo itakosa nyasi kwa muda gani. Kwa hiyo tukiwa na chakula kinachotokana na kilimo, kwa kweli tunaona kwamba tunakuwa na uhakika kidogo wa maisha.
Mimi ni Masai, naishi kijiji ya Sakala. Mimi ni mkulima na ni mfugaji. Ng'ombe wanakufa, kwa hiyo tunalima ili tupate chakula. Kwa hiyo naambia serikali kwamba hawa wataalamu wa kilimo watusaidie kutupa mbegu bora na yenye nafuu kwa kununua mashine wa kufuna. Na ng'ombe wanakufa mara kwa mara, kwa hiyo hatuna hata pesa kununua naye mbegu. Kwa hiyo tuwe kwa bei nafuu na madawa kwa wadudu waharibifu kwa mazao yetu. Kwa hiyo naambia Wamasai wenzangu tulime, tusitegemee mifugo tu.
Bwana Lawrence Ledio ni kaimu afisa kilimo wilayani Ngorongoro ambaye ametoa ushauri kwa wakulima kuzingatia ushauri wa kitaalam pamoja na kufanya kilimo hifadhi ambayo ni rafiki na mazingira.
Wakulima ambao wengi kwetu huku ni wafugaji wameanza kulima kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu mifugo sasa haina afya ya kutosha, haina soko la kutosha kwa sababu ya ukame. Sasa tumeenda kwenye kilimo. Nini tufanye kwenye kilimo? Tunashauri wakulima walime kilimo ambacho tunasema ni kilimo hifadhi, ambacho kinahifadhi mazingira ili tuendelee kupata mvua za kutosha. Tutumie mbegu ambao ni bora, ambazo zimethibitishwa na wataalamu kama Seedco 419, 403, tunaaminika 503, tuna Kitale 513, tuna 627 Simba. Hao hizo ni mbegu ambazo zinafaa kwa wakulima. Na sasa hivi tuna mfumo wa M-Kilimo ambao tumesajili wakulima kwenye mfumo, wanaweza akatumia simu yake mkononi, anapiga nyota 152 nyota 7, alafu anafuata maelekezo, anaweka ushauri wake na sisi tutamjibu kwa njia ya SMS pale mahali ambapo walipo.
Nimezungumza na mzee kutoka katika jamii hii ya kifugaji kutaka kujua ni kwa namna gani zamani walikuwa wanazuia mabadiliko ya tabia nchi na wanafanya nini kuhakikisha mazingira ya tabia nchi haviendelei kuharibika ili isije ikafika wakati mifugo wakatoweka kabisa.
Kaaji Lazaro Nesero.
Naitwa Lazaro Nesero, mfugaji kutoka Loliondo.
Naa sidai apa enkop teramatare amu kelala neeta nkishu nainosie nkujit
Kuna tofauti kubwa ukilinganisha kipindi cha nyuma na hivi sasa. Wafugaji tulikuwa na maeneo makubwa ya wazi, mvua za mara kwa mara.
neeku sidai apa inakata. Idol ajo ore taata ina turore naa keetae ore piitashe
Lakini sasa tumeshuhudia maendeleo yanayokuja kwa kasi, na haya yote ni mabadiliko kwetu.
eewuo apa enturore neturi ometuri nkonyek Enkai
Hatukuwa wakulima, bali tulitegemea nyama na maziwa kama chakula.
niteru enkare aye. Ore tening'or enchan
Maendeleo haya yameleta changamoto zake, jambo linalopelekea wafugaji kujikita kwenye kilimo kama njia mbadala ya kuongeza kipato na chakula.
ore oshi taata ibelekenye mekure kitapong'o ninye enkata aajo kai taata etiu ele ari mekure apa etiu ina.
Zamani hakukuwa na shida ya mvua wala shida ya maji, tofauti na hivi sasa ambapo vyanzo vya maji vinakauka.
Naa ore tening'or nikijo ena aji nataraki aikonji. Ore naa enturore najoki nai nanu tenakata ataani
Nyanda za malisho zimepungua.
Kajo entutur amu lasima peekinya endaa kake eyanyita iwueitin naarish, elee eyanyita enkoitoi
Hatuwezi tena kutabiri nyakati kwa kutumia wataalam wetu wa asili. Mimi nafikiri maendeleo yamechangia pakubwa kuleta mabadiliko.
amu tenaa kemuji nai ninye nalotu naa lasima peetae inkoitoi.
Kwa upande wa kilimo, nashauri tulime, lakini tuheshimu vyanzo vya maji, nyanda za malisho pamoja na misitu za asili ili kuweza kukabiliana na hali na mifugo yetu wawe salama.
Eyanyita entim, eyanyita sii ilookeri. Neeku maishoo ene nikiturito, matutur apa nena nikinoto kake mayanyita kune wueitin nedaare kuna tokitin peekitumoki ainasa tenkata nitu esha Enkai pee eretoki naa ninye yiok ina ramatare.
Asante sana Matias Toko kwa makala hiyo murua kabisa. Na sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Leo katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA Dr. Mwanahija Ali Juma anafafanua maana ya msemo leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo.
Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Msemo huu unatumika pale ambapo kuna jambo zuri kubwa ambalo linafanyika na jambo ambalo haliwezi kulinganishwa uzito wake na mambo yake na siku za mbele. Kwa hiyo inazungumza kuwa leo kuna mambo mazuri na huwezi kuyalinganisha na siku za mbele.
Ama hakika leo ni leo na asemaye kesho ni mwongo. Shukran sana Dr. Mwanahija kwa elimu hiyo, na kufikia hapo basi sina la ziada hadi wiki ijayo, lakini waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha Habari za UN wiki nzima, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia mwisho wa wiki mwema usio na mauja.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.